Tell me, who is Ruto in alliance with in Africa?
That is a very good question.
Who is Ruto ally in Africa?
That is a very
Ruto is going to Donald Trump, Ruto is going to Macron, Ruto is going to Xi Jinping.
Yeah.
Who is Ruto ally in Africa? And if he doesn't have ally in Africa, why?
Hey! Sha, sha, unaget.
Enyewe Wakenya kama hawakutaki, wewe unaweza kapitia.
Mambo ya G7 imeleta shida sana. Wale watu wajui mambo ya G7. G7 ni mkutano ambayo inafanywa na viongozi wa deadly sana hapa Kenya. Si Kenya, kwa dunia mzima. Sasa huyu jamaa wa Kenya mimi sijui ameenda kufanya nini huko. Ama sijui ameenda kubebea hao viongozi bag.
G7 is a meeting of world's richest economies, yeah? But the irony that a third world country that cannot afford its own independent healthcare system is invited.
Unajua president kwenda kwa mkutano ya G7, president wa Kenya, hiyo ni kama sub chief kwenda kwa mkutano ya kijeshi. Hiyo ni kama mwalimu wa Sunday school kwenda kwa mkutano ya malecturer hapo hivyo kwa workshop ya malecturer.
Jesus.
Hiyo ni kama timu kama FC Leopards kwenda kucheza Premier League huko hivyo England. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.
Stero naye akaamuka akajipeleka kwa wazungu huko. Sasa hapa hata wamekataa kumsalimia tu live live. Stero, ambieni huyu Stero awache kujituma, mahali pengine anajituma hata na haezi enda. Hizi za Stero hii vako hii ni mbaya hii. Angalia vile anajiaibisha mbele ya watu Stero. Sasa hapo utasema nini inaendelea?
Mimi nataka kusema hivi, hizi pesa huyu jamaa ametumia kwenda na hiyo mkutano, angetumia kwa vitu zingine kama kulipa SHA na kulipa NHIF na kulipa Linda Mama. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point.
Guy, anyway.
Our President Ruto alienda G7. He was one of the blackest president or the president from Africa kwenda G7. And Kenya it was the only Africa ilienda G7. Sasa kama unataka kujua how wazungu wana disrespect black people, angalia venye Trump anaangalia Ruto.
Kenyans, he is not special. He is not important.
Jesus!
He's sitting there because he serves their interests. He's sitting there because of convenience. It is convenient to them that he sits on those tables. Tuko pamoja? They are masters of use and dump.
Naona hapa kinara vile anaonyeshwa madharau kule Ufaransa. Tia ameenda huko meeting ya G7. Hiyo shida ya mtu wa CRE kuenda Science Congress. Sasa hata uelewi kile inaenda. Hakuna mtu ana kazi yake.
Wakuja hapa Kenya tudanganya vile sijui amesecure deals gani, deals gani. Tunaona hata wakutambua, wanaenda tu kupigwa picha huko.
Afrika mzima hivi yeye peke yake ndo aliitwa. Afrika mzima. Afrika mzima wakatuchagua walete Ebola.
Aha.
Afrika mzima. Huyu ndo mori anatupeana.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
This is the gateway to the neo-colonization. Hello. Saizi nasikia wanaita New World Order. Yeah. Morio wetu Kasongo Stero.
Mimi nimekaa nimengoja. After they are done capitalizing on his greed, after they are done capitalizing on what they have against him, ami wakinipea holiday naenda tu holiday because why not? Eh? Nimechoka kufanya kazi kulipa tax yenye hainisaidii. So collaborators, he is not special. I'm not even going to hold your hand. He's not special. He's there because of convenience. Na si mulisikia ana support NWO. That is why he's there. That is why he's there. Wakishamaliza mishoni zao. Ah, ati watu haezi kaa meza moja na wewe wanakuona ukikaa mnyamapori ndio mnaita marafiki, si ndio? You never learn. And it is very, very sad that an educated population as you claim can be that ignorant. Lakini tuko tu. Tungoje.
Even though tunajua Trump na Ruto hawasikizani, lakini umeona macho ya Trump kwa Ruto? Umeona macho ya Trump kwa Ruto? Even hata umeona Ruto without ule president wa France mwenye alikuja Kenya kutembelea Kenya is the only president amesalimiana na Ruto from G7. Lakini this other president wanaangalia, huyu jamaa naye ni wapi? Huyu ndiye anataka Ebola huyu, eh? Huyu ndiye anataka tu pesa tudogo tudogo twa Ebola. Watu wanapigania mafuta, watu wanapigania nini? Huyu amekujia, eh? Amekujia kuomba Ebola.
Sijui kama mmeona Ruto akikimbizana na President Trump kwa hiyo mkutano wa G7. But whatever is making me laugh. Ile hili inanifurahisha ni kuona kuna jamaa amecomment hapo ati hapo Ruto ni MCA. Ah.